Sports Club, mshabiki anaipenda, anakuambia bila Simba hali hanywi, yeye anaipenda Simba damu damu. Sasa bana ndugu, na juzi kati kuna picha ilipostiwa ilionekana tajiri amekutana na mwalimu wa Simba Sports Club Fadlu. So lazima caption iliyokuwa pale chini nasema kwamba walienda kuzungumza usajili, na Ahmed Ally akatia neno lake akasema kwamba usajili wa msimu huu upo chini ya mwalimu Fadlu. Wewe kama shabiki, ile situation au ile picha wewe uliichukuliaje?
Unajua kutokana na mwalimu kukutana na tajiri ni jambo zuri, kwa sababu anapokutana mwalimu na tajiri maana yake yani mlezi wa watoto amekutana na mwalimu. Sijui umenielewa vizuri kwamba mlezi wa watoto amekutana na mwalimu. Mwalimu atatoa takwimu ya wale watoto wanaowafundisha, huyu anafanya vizuri, huyu anafanya vibaya, hapa inatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo kutokana na tajiri, kutokana na uwezo wa fedha, ina maana tutapata wachezaji wazuri. Ndio maana Simba ipo poa. Yaani Simba sasa hivi wamekaa kimya, wanafanya vitu ambavyo vya akili. Ndio maana tajiri hakutaka kuongea na mtu yoyote. Kwanza akataka kukutana nani? Na mwalimu. Sasa wewe mtoto wako umempeleka shule, wewe unasikiza maneno ya mtaani, lazima ukutane na mwalimu. Hesabu zinaendaje? Mwalimu ndo akupe changamoto za mtoto, uzuri wa mtoto atakupa. Sawa eh? Kwa hiyo alichokifanya tajiri, ndio maana nikakwambia kwamba Mohamed Dewji ni tajiri anaeleweka, sio mjanja mjanja.
Kwa kuna matajiri wengine waje.
Wajanja wajanja kama tajiri wa Yanga mjanja mjanja. Yeye anawapumbaza tu. Tajiri wa Yanga mimi ndo nakwambia mjanja mjanja. Kwa sababu nakwambia hili, yani mjanja mjanja kweli. Wao wanapiga tu simo mabango kwenye jezi mengi. Wao jezi zao zile za Yanga zile. Jezi mtu ukienda kununua pale 35,000, 32 kwa jumla. Mtani unaambia uuze 45,000. Wewe ununua utapata karibia 12,000, 13,000 faida. Yeye yule mjanja mjanja anapata ngapi? Designer kakimbia, alafu anasema wao wana hela. Designer kakimbia, hakueleweki. Umeelewa vizuri? Kwa Mohamed Dewji, sio wana Simba tunatakiwa tumuombe dua, Mungu ampe maisha marefu, amzidishie, awe na utulivu na aweze kutoa timu isonge mbele, ifike mahala ile timu iwe babu kubwa duniani. Na ipo siku namaliza. Umesikia? Yaani namalizia. Simba leo hii nafasi ya 5 Afrika. Baada ya miaka kadhaa hapa mitano sita utaisikia kwenye Super Cup. Hapo ndo watajua kwamba sio wakubwa au wadogo. Itafika. Kwa sababu sisi ndo tunaashiria hii Afrika Mashariki. Yeye kagonga gia kaenda wa 10, mara kati ya Rivers karudi tena nyuma. Haeleweki. Alafu unasema mie bingwa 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 bingwa. Wapi? Bingwa uonyeshe kama piramidi vile. Unafanya vita, vita vya ndani, vita vya nje. Sisi tukiwafunga watu hapo taifa, umewapulizia madawa. Sio tuna mipango, waje kwetu tuwafundishe kama hivyo wanavyomtaka Zimbwe, inawezekana ikawasaidia.
Kwa hiyo unaamini utakuwa na bonge la timu msimu unaokuja baada ya tajiri kukutana na mwalimu?
Wajifiche baba.
Wajifiche.
Yaani sasa hivi wajifiche, tena wajifiche kweli kweli, lakini na maficho wanayo. Kwa sababu kule Jangwani una binadamu hivi hivi huwezi kuishi. Ni sehemu ya maficho kule. Ndio maana wao wakipata kombe lazima wapite Msimbazi pale, washerehekee, wamekuja mjini.
Waleta mjini.
Lazima waje mjini. Wewe kombe utalipeleka kwenye poli, lazima ulipitishe mjini. Umeelewa? Mara sio anapiga risasi, sio afanyaje. Kwa hiyo hata Simba tangu huko hawa wazee waliotoa hizi nafasi hizi. Sawa bwana. Wao toa nafasi, Yanga yeye ndo wa kwanza kuzaliwa. Hivi mfano mimi nakwambia, nakuuliza swali. Mfano wewe ndo umekuja Dar es Salaam, ndo wa kwanza kufika Dar es Salaam, umetoka kwenu labda Bukoba au sijui wapi huko, umeona umefika Dar es Salaam hapo. Wewe ndo wa kwanza kuzaliwa kwa familia yako. Umefika hapo umepata hela, hujanunua Kariakoo. Anakuja mdogo wako anakukuta hapo unashangaa shangaa, mdogo wako ananunua Kariakoo, wewe unaenda kununua Kibaha, nani mjanja? Ndio Yanga. Yanga wao ndio wa kwanza kuzaliwa, lakini nafasi yao ipo kule chini kule. Wajanja wapo mjini. Ukishuka kwenye mwendo kasi unaingia kwenye gorofa. Unaiona klabu.
Malizia, juzi tajiri amekutana na mwalimu. Una neno gani la kumalizia wakati duru la usajili huu linaendelea?
Mwalimu kukutana na tajiri ni jambo zuri, kwa sababu ni jambo la kiungwana, ni jambo la kutengeneza timu. Tungeona tajiri anamkimbia tajiri, mwalimu anamkimbia tajiri, maana yake hapa unaweza ukaleta Ukatengeneza fikra za mbovu kwamba kusema huyu hawakutani na tajiri, hawajui chochote kinachoendelea, umeona? Lakini hata wewe ukiwa na mtoto wako lazima uwe karibu na mwalimu. Kwa hiyo tajiri yupo karibu na mwalimu, maana yake kuna manufaiko hapo. Umeelewa eh?
Kwa hiyo wana Simba yajayo yanafurahisha.
Yaani mazuri. Mazuri tena sana mazuri. Wao waache waanze hatua yao ya awali. Wakati si wao wakianza wakikurupuka, ndio hapo tunaombea dua tu. Maana inawezekana huko kwa awali wametoka basi.
Basi shukrani.
Haya, asante.
Asante sana.